Wakakusanyika ili wamtolee sadaka Dagoni mungu wao. Sasa lazima ujiulize, kwa nini hao watu Wafilisti walimtolea, wakakusanyika ili wamtolee sadaka Dagoni mungu wao? Jibu inaonekana wanatoa sadaka kwa kufurahia kumkamata nani? Samsoni. Kumbe wako maadui wanatutolea sadaka kwa waganga wa kienyeji ili watutoe roho zetu. Haleluya, haleluya kanisa. Sasa kama maadui zetu wanatoa sadaka kwa waganga, wanatoa sadaka kwenye madhabahu za kishetani ili watuue, tutawezaje kuwadhoofisha? Tutawezaje kuharibu zile madhabahu za kishetani? Tutawezaje kuziangamiza zile sadaka za kishetani zilizotolewa kwenye madhabahu za kishetani? Inatupasa tuwe waaminifu kwenye madhabahu ya Jesus Only. Tutakapoonyesha uaminifu kwenye madhabahu ya Jesus Only, ndipo tutakuwa na nguvu ya kwenda kuzipiga zile sadaka za kishetani. Tutamfanya Yesu aende akazikanyage zile sadaka za kishetani. Haleluya. Na kishawishi tutakacho mshawishi Yesu akaipiga ile madhabahu ya kishetani ni kumtolea sadaka, kutii kile anachotuambia, kukiheshimu kile anachotuagiza. Haleluya. Tunapotii na kunyenyekea na kukiheshimu kile Jesus Only anachotuagiza kupitia nabii wa kimataifa Baba Mzee wa Yesu, ndipo tutamfanya Jesus Only kwenda kutengua, kwenda kuharibu yale masadaka ya kichawi walitoa maadui zetu ili wapate kutuangamiza, na hawataweza kutuangamiza. Mbona useme amina vizuri? Haleluya. Sasa kama Wafilisti wamekusanyika wanamtolea sadaka Dagoni mungu wao, na ukiendelea kusema na kufurahi, maana walisema Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Kwa hiyo maana wanashangilia na wanasema hii Mungu wao ndio amewasaidia. Haleluya. Hata sisi leo lazima tutoe sadaka kwenye madhabahu hii ya Baba Mzee wa Yesu, kwa sababu Yesu huyu wa madhabahu hii ndiye aliyetufanya tuwe na afya. Yesu wa madhabahu hii ya Baba Mzee wa Yesu, Jesus Only, ndiye aliyetupigania kwa watesi wetu. Wale watesi, wale maadui wanatuogopa, wanashindwa kutushambulia. Ulinzi unapatikana kwenye madhabahu ya Mzee wa Yesu.